Sana mpaka hapa. Lakini fulani kubwa sana kwa benchi la ufundi. Tunawashukuru wachezaji, viongozi wameweza kukata kiu yetu. Yaani hii michuano sasa uko mbele, sisi tunakwenda kucheza kama timu ambayo haina cha kupoteza, kwa sababu tunaenda kuingia kwa spidi kubwa na tunataka tutetee sasa kile ambacho tulikifanya msimu uliopita.
Tunaweza kusema Yanga mmetimiza malengo yenu ya msimu huu kwenye Champions League?
50% tumetimiza, bado hizi 50 za mbele huku, kwa sababu ukisema tumetimiza, tumetimiza kwa upande mmoja. Ukisema tumetimiza ina maana kuna pande mbili. Kuna upande wa kwanza ambao tulikuwa tunashindwa kuingia group stage, tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Lakini upande mwingine ni kwamba tuna deni bado, japokuwa tutakwenda kucheza kama timu ambayo haina cha kupoteza, tuna deni. Tulichokifanya msimu uliopita, tulifika fainali, hatukuchukua kombe. Ni mashindano haya haya, CAF hawajabadilika, ni wale wale, sema tumeama upande wa chini, tumekuja upande wa juu. Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi ni kutetea kile ambacho tulikifanya msimu uliopita na kufanya vizuri pale tuliposhindwa kwenye msimu uliopita, kwa sababu ilibidi tuchukue ubingwa wa Afrika tukashindwa. Sasa tunataka tuuchukue tukiwa huku klabu bingwa, kwa sababu ukiangalia mpira tunaocheza sisi na mpira unaocheza Al Ahly, ni wazi ni mpira ambao unaendeana kwa kiasi fulani, japokuwa Yanga umezidi kidogo. Kwa hiyo hizi timu zitatusumbua.
Ahly ya Misri.
Zile timu zitatusumbua nusu fainali na fainali. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwenda kuupata kwenye nusu fainali ya CAF Champions League na fainali. Lakini kwenye grupu timu ambayo tutacheza nao itakuwa inaitwa wabovu. Kila timu ambayo tutacheza nao watakuwa wanaitwa wabovu mpaka pale tutakapofuzu robo, na robo pia tutapita nusu, ndio tutapata upinzani mkubwa kama msimu uliopita.
Akili, misimu miwili ya mafanikio kwa upande wenu nyinyi kama mashabiki wa Yanga. Msimu uliopita chini ya Profesa Nasreddine Nabi na msimu huu chini ya Mwalimu Gamondi. Unadhani kwako wewe ni ipi Yanga bora, Yanga ya Nabi ama Yanga hii ya Gamondi?
Hii hapa hii ya Gamondi ndio Yanga bora. Zote ni bora, lakini hii imeongezeka quality. Ukiangalia namna Yanga hii inavyocheza, ni dakika 90 zote mshike mshike. Watu wanacheza wanakimbia dakika zote. Na mimi nafurahia inavyocheza. Yanga ya Nabi ilikuwa tunategemea sana striker mmoja ambao kwetu sisi itujengea wasiwasi mkubwa. Kuamka vizuri Fiston Mayele ilikuwa hakuna mwana Yanga ambaye anakuwa na furaha. Na magoli yalikuwa yafungiki kirahisi. Lakini Yanga hii hapa yoyote anafunga. Ndio kitu ambacho sisi tunaona timu nyingi zinacheza Afrika. Hata ukienda kwa Al Ahly hana mtu mmoja kwamba huyu ndo tegemezi kufunga magoli. Ni watu wote wanafunga, viungo ndo wanafunga sana, wakina Pestau na wengine unaona wanafunga magoli vizuri. Kwa hiyo na sisi tuko natamani timu icheze hivi. Na mpira wa kisasa ndo unachezwa kama mpira unaochezesha Gamondi. Kwa hiyo mimi naona kwa Yanga ya Gamondi ndo Yanga bora kwa sababu imeweza kufungua mlango ambao ulishindikana kufunguka miaka 25. Kwa hiyo lazima tumpe maua yake, lakini tunamuona anaipeleka Yanga tena finali CAF Champions League.
Clement Mzize amewakumbusha kutetema. Tunaweza kusema ndio mrithi sahihi wa Mayele.
Mimi sidhani, lakini ni yeye mwenyewe furaha yake. Nafikiri alikuwa na ukaribu labda na Fiston Mayele, ameamua kutetema, lakini mwishoni alichokifanya ile haikuwa tetema ile. Alizungusha mauno, akazungusha mauno, akamalizia kati. Sasa sijui alikuwa na maana gani. Lakini mwanzo alipiga kama Mayele, lakini kwenye kutetema amewaacha wengi. Wengi walikuwa wanasubiri mtetemo, wamekuta mtetemo wanatetemea kiunoni. Kwa hiyo inawezekana kabisa, inawezekana, na ni jambo zuri kwa sababu kitu kizuri kinaigwa.
Au ndo staili mpya hiyo ya kushangilia?
Hauwezi kuiga vitu vibaya, ni vibaya. Kitu kizuri unaiga. Pengine Mzize ameona nyota yake imewaka na anataka kufanya kama Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo sisi tunamtakia kila la heri, tutamuunga mkono.